Bana, wananchi wametuma salamu kuelekea kwenye mchezo wao wa dabi ya Kariakoo, mechi ambayo itapigwa Machi 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club wanarunyasi. Itakuwa ni dabi kubwa. Yes, ni dabi kubwa barani Afrika, lakini hasa katika ukanda wa East Africa, kwa maana Afrika Mashariki. Tuachane na kile kitakachojiri kwenye dabi ya Kariakoo. Kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji, kwa mara ya kwanza mwamba Jonathan Ikangalombo anatambulishwa ama akiingia uwanjani kuitumikia Young Africans, akiingia na mchango chanya tunaweza kusema, kwa sababu sabi yake Young Africans walikuwa wanaongoza kwa bao 1-0, lakini baada ya yeye kuingia ndani mchezo ukabadilika. Shemeji bwana Stephen Aziz akarejea kambani na kufunga mabao ambayo yamehakikisha alama tatu muhimu kwa Young Africans katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mechi ambayo watu wengi ilianza kuonekana kama ngumu kwa upande wa Young Africans kutokana kwamba na aina ya uchezaji wa Pamba Jiji na aina ya kikosi ambacho Pamba Jiji wamefanya usajili wa dirisha dogo kuonyesha kwamba wametengeneza timu kweli kweli, lakini ukubwa na quality players wa wachezaji wa Young Africans umekwenda kuamua matokeo. Stephen Aziz akifunga miongoni mwa bao bora sana, bao la tatu akicave na kumwacha mlinda mlango akitababa kutokuufikia ule mpira. Ni miongoni mwa mabao bora ambayo tamsifu mpigaji na akili kubwa ambayo imetumika na mchezaji Stephen Aziz kuweza kuchungulia na kumuona kwamba nikiweka katika ile engo basi golikipa hataweza kuifikia. Sio rahisi na haijawahi kuwa rahisi, na si mara ya kwanza kushuhudia mabao kama yale, na ni mabao ambayo yanafungwa na wachezaji wachache wenye IQ kubwa ya football, kwa maana wanajua ni namna ya kutafuta engo iko wapi. Pale mtu mwingine anabutua inakwenda juu, lakini kwa uwezo mkubwa alionao Stephen Aziz ameweza kumchambua vyema mlinda mlango na kuifanya Young Africans kuweza kuondoka kidedea na alama tatu zote muhimu kutoka pale CCM Kirumba. Performance kwa dakika chache ambazo umemtazama Jonathan Ikangalombo, kwa kuwe kama mdau wa soka ama mshabiki na mpenzi wa soka, uache unafiki, sema unampa asilimia ngapi kwa performance ambayo ameionyesha? Lakini pamoja kwamba amecheza dakika chache, ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni kama alivyo Shadrack Boka, kwa maana ni mchezaji ambaye ana speed kweli kweli, na hata hivyo anasifika kuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia. Mawinga ambao tuseme mafurubeko ya pembeni ambao watakuwa wanacheza upande wa Jonathan Ikangalombo, basi wataanza kuteseka. Kumbuka alisajiliwa kipindi cha dirisha dogo, lakini bado time Young Africans kucheza akiwa katika fitness level sawa na wachezaji wenzake ilikuwa bado. Ndio maana walimu wote Sead Ramovic na kocha wa sasa Young Africans walimemsubirisha kwanza ili aweze kutengeneza fitness level, lakini baada ya kuifikia tumeanza sasa kuingia. Lakini haya ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Timu zote zinaweka silaha zao muhimu. Ukimuona benchi yupo mwamba Pacome Zouzoua leo alikuwepo jukwani. Wote hao ni wachezaji ambao wanaandaliwa kwa ajili ya mechi ijayo, mechi ambayo itakuwa ni ngumu, timu zote zikitoka kucheza away, kwa maana Young Africans wanatoka kukipiga na Pamba Jiji jijini Mwanza, Simba Sports Club watakuwa Arusha wakikipiga dhidi ya Coastal Union, wote watarejea nyumbani, wanakwenda kukutana katika dimba la moto Benjamin William Mkapa, mechi ambayo itakwenda kuamua, inaweza ikawa ni mechi ambayo itaamua ubingwa, lakini inaweza ikawa isiwe mechi ambayo itaamua ubingwa. Atakayepoteza atakuwa ametengeneza gap zaidi na mwenzake. Kikubwa ni kwamba maandalizi ya timu zote mbili kwa Young Africans yanaonekana kuwa fiti zaidi, lakini pia Simba Sports Club wameonyesha kuwa na performance bora. Ni dabi ambayo huwezi kuitabiri. Yote kwa yote, alama tatu walizovuna leo Young Africans ndizo alama ambazo huenda mashabiki wa Simba walisali sana wakiona kwamba wananchi wanapoteza alama mbili walau kwenye mchezo wa leo, lakini kupoteza kwa Young Africans kwa sasa, kumbuka hawana mashindano yoyote wanayoyawaza kichwani mwao zaidi ya ligi kuu NBC. Kwa hiyo wachezaji wanavuja jasho, wanapambana kwa kadiri wawezavyo ili waweze kutengeneza rekodi nyingine tena ya kuchukua ubingwa mara tano mfululizo wa NBC Premier League. Lakini yote hayo yanaweza katimia kama historia mwisho wa msimu kama watakuwa wamefanikiwa kufanya hivyo.